Yenu hii ya kuokoa uhai wa Watanzania wenzetu ama uhai wetu sisi Watanzania, tunawashukuru sana. Ni kazi ya kizalendo na tunaomba muendelee kufanya hii kazi. Mheshimiwa Rais anawapenda, amewaamini, muwasaidie Watanzania. Asanteni sana.
Tumekuja kushuhudia kwa mara ya pili kazi ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kuwafanyia wananchi wa Mtwango. Leo huduma ya upasuaji imekamilika. Pigeni makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Zile changamoto za kina mama kujifungua, walikuwa wakipelekwa mpaka Njombe mjini, wakikimbizwa rufaa, sasa hayawi hayawi. Daktari Samia anakwenda kuwaponya kina mama, anakwenda kuwaponya watoto Mtwango. Pigeni makofi tena kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wana Mtwango, ile ndoto kubwa mlionayo ya Mtwango kuwa mji mdogo sasa inakwenda kutimia. Jipigieni makofi basi.
Ya Muungano Tanzania kwa kuwahakikishia wana Njombe, wana Mtwango huduma bora za afya zikiwemo huduma za upasuaji katika maeneo yao ya karibu. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Njombe, huo ni ushuhuda mkubwa ambao Mheshimiwa Rais anavyowapenda wananchi wa Njombe, wananchi wa Mtwango, kuwaletea huduma za afya, hasa huduma za upasuaji katika maeneo yao ya karibu. Lakini kwa upendeleo mkubwa, Mheshimiwa Rais anajua hizi huduma za upasuaji zinawalenga sana kina mama. Kina mama anapotaka kuja kujifungua ndio wanapata sana matatizo na anakwenda kupata huduma sasa hapa katika hospitali yetu. Akaona kuna haja kuwatengenezea lami walau wanapopita hata na ambulance au na gari wafike vizuri katika hospitali hii. Ni upendo mkubwa sana. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia niwashukuru nyinyi viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Njombe kwa kusimamia miradi hii mikubwa kwa weledi mkubwa. Miradi imesimamiwa, majengo haya yanajengwa, lakini leo tunaangalia huduma za upasuaji. Huu mradi wakati na fedha zinaingia kutoka serikali kuu, nyinyi mlisimamia, zikanunua vifaa na vifaa vikafungwa hapa tayari kwa kuanza kuwahudumia wananchi. Hii ni upendo mkubwa kwenu, na nyinyi mnaonyesha na kwa kweli mnatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Njombe, niombe wananchi kuendelea kulinda amani na utulivu katika taifa letu. Amani inapokuwepo katika taifa, taifa linakuwa tulivu, hivyo kuwafanya viongozi wetu kutuletea maendeleo zaidi ya haya ambayo tunayaona. Hivyo niombe sana, sisi kazi yetu ni kuimarisha amani na utulivu katika taifa hili, ili viongozi hawa waendelee kutuletea maendeleo zaidi ya haya tunayoona. Lakini pia niwaombe wananchi kuendelea kumwombea Mheshimiwa Rais ili aendelee kubaki na afya njema, aendelee kutuhudumia kama anavyotuhudumia pengine na zaidi ya haya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Njombe, Mwenge wa Uhuru umefurahishwa sana na huduma za upasuaji ambazo zinaenda kuwa mkombozi kwa wana Njombe, kwa wana Mtwango ambao wanaenda kupatiwa huduma hapa. Na Mwenge wa Uhuru uko tayari kufanya uzinduzi wa huduma hizi za upasuaji katika kituo chetu cha afya.